Mtazamaji, saratani ya macho kwa watoto kwa Kiingereza retinoblastoma huathiri asilimia kubwa ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5, wengi wakilazimika kung'olewa macho au kutolewa macho ili kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa huo na wengine kufariki.
Na Violet Auma ameandaa makala maalum kuhusu jinsi ya kukabiliana na saratani ya macho kwa watoto.
Ni katika kijiji hiki cha Esokone, kata ndogo ya Shibe, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, inakoishi familia ya Samantha Timara anayeugua saratani ya macho, kwa kimombo retinoblastoma. Akiwa kitinda mimba katika familia ya watoto watatu, Samantha ameishi kwa maumivu katika umri huu mdogo. Wazazi wake Abigail Katu na Mark Chaheza wanasema kuwa matatizo ya mwana wao yalianza alipokuwa na umri wa miezi 3 tu.
Kufikisha 5 month, hiyo macho ikakuja ikafura. Nikamkimbiza hospitali ya St Mary's Mumias. Wakaniambia nimpeleke Eldoret. Eldoret wakamwangalia wakaniambia hiyo ni retino, nimpeleke Kenyatta.
Mwana wao akiwa na miezi 8 tu akafanyiwa upasuaji na kutolewa jicho lake la kulia ili kuzuia ugonjwa kuenea hadi jicho la pili.
Daktari akaniambia wameona wamtoe jicho moja ili lingine wajaribu kutibu.
Akapandikizwa jicho bandia.
Na ni macho inatakikana kila siku unaitoa, unaosha hilo jicho, alafu tena unamwekea dawa na unarudisha ndani.
Maisha ya Abigail asiye na kazi na mmewe mhudumu wa bodaboda yakachukua mkondo mwingine, kwani baada ya upasuaji huo iliwalazimu kumpeleka mwana wao kwa matibabu spesheli katika hospitali ya Kenyatta kila baada ya majuma mawili.
Kutoka Western to Kenyatta kila siku unatumia fare. Saizi ako 2 years na ni kitu inatakana nimpeleke mpaka afikishe 8 years. Na sijui nitafanya aje ndo nifaulu hiyo maisha. Na zile dawa zenye anatumianga ni dawa za shilingi 7,600 kila wakati nikienda.
NHIF haigharamii kila kitu. Kulingana na gharama ya matibabu ilibidi niuze shamba.
Daktari wa macho Austin Ajevi anasema kuwa watoto wengi walioathirika wanaweza kunusurika iwapo mzazi atatambua ugonjwa huo mapema na kumpeleka hospitalini ili kuepuka kuenea zaidi. Dalili za ugonjwa huo ni kuwa macho meupe hasa kwenye giza, jicho kuwa jekundu na uvimbe katika macho yaliyoathirika. Na je, wanafahamu kinachosababisha ugonjwa huu?
Wengine wanasema mara ni mapepo inaleta, mara ni nini inaleta. Sasa yote ni kuachia Mungu.
Japo wataalam wanasema kuwa ugonjwa huo hupitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, baadhi ya wakazi wanazidi kuunasibisha na masuala ya kishirikina. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.